Kufa.
You're not going to die. They're the ones who are going to
Wale ambao wamekupangia kifo kwa sababu umekuja kwa Manyuru, hiyo kifo yao inawarudia, wao ndio watazikwa, manyumba zao ndio kutakuwa na kilio.
those that are planning death for you. Because you have come to Manyuru, that death is the first. The ones who are going to be buried. The houses they're going to be,
Wewe utaona tu wakizikwa.
it's going to be seeing them being buried.
Kwa sababu gani?
Why so?
Umekuja kwa Manyuru.
You have come to Manyuru.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Sasa nikuulize, huyo Manyuru anauaje wachawi?
Huyo Manyuru ametumaliza.
Amewamaliza.
Alimaliza mama yangu.
Ehe.
Akamaliza mjomba wangu.
Kwani walikuwa wachawi?
Si ni wachawi walinipea mimi. Mimi ni bibi.
Oh. Ehe. So wale walikuachia uchawi.
Waliniachia uchawi, lakini unajua siku hizi sinanga amani.
Ehe, kwa nini?
Familia ya huyu baba, mama,
Hebu weka microphone hapo tusikie. Ati umesema nini?
familia ya huyu kila mtu wanatembea kwa Manyuru, wanajua hiyo madhabahu ya moto nyekundu.
Kila mtu wanatembea kwa Manyuru. Pigia Yesu makofi.
Hey.
JTM Manyuru, na wewe je?
More fire. More fire. More fire. Hey.
Naona wachawi wenyewe wanasema Manyuru amewamaliza.
When the witches say, Manyuru has destroyed them.
Baada ya hawa kujua kwa Manyuru, badala hawa wakufe, ni wachawi wao wanakufa.
After knowing Manyuru, instead of them dying, the witches are the ones that are dying.
Wale ambao wameshikilia uchawi, hao wanakuja, wakikuja kwa Manyuru, mchawi anaona anakufa, anapea mwingine, anakufa.
Those that are having this problem. They come. When they come to Manyuru, the witch sees that he's dying. He gives it to another part. He dies.
Huyu mwingine pia ameshikilia uchawi.
When the other one was charmed, when they come to Manyuru, the one that the champion sees that he's going to die, gives it to another part.
Hawa wakikuja kwa Manyuru, huyu mwenye ameachiwa uchawi pia anaona ni kufa, anakufa, pia anaachia mwingine, pia wanakufa.
And they die.
Siku ya leo, kila mchawi, kila mganga aliyesema kwamba familia yenu mutazika, wamepanga kifo, jinsi umekuja hapa kwa Manyuru, tunasema back to the sender.
Today, every witch, every sorcerer who vowed that your family, you're going to bury, your plant death, the way you've come here at Manyuru, back to sender.
Mungu anawarudishia kifo yao, watakufa wenyewe, watazikwa.
Reversing to Amen. They're going to die. They're going to be buried.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
You believe, celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Na ndiposa tumenakuambia kila wakati,
That's why I tell you all the time,
dedicate to destroy this spirit of death.
tia wakfu kuangamiza roho ya kifo.
Maana hiyo ndiyo siri Mungu alimpa Manyuru,
This is a secret that God gave to Manyuru.
na hiyo siri ndio imetusustain mpaka wakati huu.
This is a secret that is sustaining us until now.
Hatujakufa.
We are not dead.
Kwa sababu gani?
Because
Tunakuja madhabahuni na sadaka zetu, tunaambia Mungu, hii roho ya kifo ambao wachawi wametutangazia, utuondolee na urudishe kwa maadui zetu.
we come to the altar with our sacrifice. We tell God, the spirit of death, which has announced to us, remove the spirit and reverse it to our enemy.
Maana Biblia inasema achia Mungu apigane vita vyako.
Because the Bible says, leave the vengeance to the Lord to fight your battles.
Wakati unaachia Mungu, maadui zako wanakufa.
When you leave it to the Lord, the enemies die.
Wakati unaachia Mungu, roho ya kifo inakuachilia.
When you leave it to the Lord, the spirit of death lives.
Wakati unaachia Mungu, unaishi mpaka uzeeke.
When you leave it to the Lord, you live at a good old age.
Maana Mungu, Biblia inasema ukikufa chini ya miaka 100 umelaaniwa.
Because the Bible says, when you die under 100 years, you are cursed.
Umelaaniwa.
You are cursed.
Kumaanisha ya kwamba tunafaa kuishi zaidi ya miaka 100.
This means you are supposed to live more than 100 years.
Lakini wachawi wamekuja kukatisha maisha yetu.
Witches have come to shorten our ears.
Wachawi wengine wanaishi maisha yetu.
Some witches are living our life.
Kama kuna dada alifanyiwa deliverance,
There's a certain lady that deliverance was done to her.
mchawi wake ni mshosho, lakini hazeeki.
Her witch was a grandmother. But she's not getting old.
Sababu gani?
Why is it so?
Anaenda kwa barabara anaua watu.
She She went to the road and she was killing people, causing accidents.
Anasababisha ajali. Watu wakikufa, anachukua maisha yao anajiwekea.
People die. Takes the life of these people and he puts it to her life.
Alikuwa ameua familia ya huyu dada.
She had killed the family of this lady.
Watu 6.
6 people had died.
Wakati anaua, yeye anachukua maisha yao anajiwekea.
And when she kills them, she takes the life of that lifespan and puts it.
Anasema yeye ni mshosho, lakini ukimuona
She says she's a grandmother, but when you see her, she's still a manyanga.
bado ni manyanga. Unaona jinsi wachawi ni wajanja.
Look at how the witches are crafty.
Kataa.
Refuse.
Sema shetani wewe na wachawi wako hamtaninyang'anya miaka yangu.
You devil. With your witches. You're not going to rob my ears.
Mlininyang'anya kama sijajua JTM, lakini saizi nimejua siri ya Mungu.
You stole my ears because I didn't know it. Right now I know the secrets.
Nitaishi miaka yangu yote.
I will live all my years.
Unafaa uishi mpaka uzeeke, mpaka sasa waambie Mungu, sasa nimechoka kuishi, sasa nichukue.
You're supposed to live until you tell God, I'm tired to live. Now take me.
Hiyo ndio unafaa kuishi.
That's how you're supposed to live.
Hiyo ndio maisha Mungu amekuwekea.
That's the life God has put upon you.
Kwa nini unakubali familia yako watu wanakufa?
Why are you allowing your family to die?
Dedicate.
Tia wakfu.
Destroy that spirit of death.
Haribu hiyo roho ya kifo.
That premature death.
Hiyo kifo cha mapema.
Kataa.
Refuse.
Tunaona sasa huyu dada, kama si kuja JTM, baba yake angekuwa amekufa, mama yake angekuwa amekufa.
Look at this lady. If it's not coming to JTM, his father would have died. His mother would have died.
Unaona sasa wanapanga ati waue ndugu yake.
Now they're planning to kill her brother.
Na ndio unaona leo Mungu ameamua kupitia yeye huyo ndugu yake hatakufa.
That's why today, God has decided through her, his brother he will not die.
Hatakufa. Hatakufa.
His brother will not die.
Hata wewe kupitia hii deliverance, wale waliosema Disemba unakufa, wewe hautakufa.
Even you. Through this deliverance. They said in December, you will not die.
Maana Biblia inasema nitaishi kutangaza ukuu wa Mungu katika nchi ya walio hai, sio ya waliokufa.
The Bible says, I'm going to live. Announce the greatness of the Lord. The land of the living, not of the dead.
Hey, sasa wewe
Hey. Now you.
Wewe unajua nini? Ah, huyu last year ati kalikuwa kanataka kununua gari.
Kalikuwa kanataka kununua gari.
Si ndio?
Kwa nini sasa hajanunua?
Ah, tulichunguza tukamulika hivi kwa kioo. Tukasema aka kanaringa venye ni kamwalimu. Akasema ati nataka kuapply loan. Nichukue loan kwa sacco, nataka kuchukua gari. Tukasema oh, kanajua, kanajifanya.
Sasa mlifanyaje hajanunua gari?
Tulikata kazi.
Mulikata kazi?
Si ndio?
Mulikata aje kazi yake?
Tulimaliza tukatuma rejection.
Mkatuma rejection.
Kaletewa barua. Akaambiwa January 2025 we don't need you anymore. The kids will not come in large number.
So venye ako sahi hivi, mshaua kazi.
Tulimaliza, lakini sasa unajua huyu Manyuru, huyu mtu Manyuru huyu ananikosea sana.
Amekukosea aje?
Ai. Sasa kakakuja huku, kanakuja huku. Sijui ni timu Monday ama ni timu nini hiyo inaitwa timu Monday, sijui timu nini. Kanakuanga huko. Kakakuja, kanaosha, kanaosha, kanasema ati ninafinya maadui, nafinya maadui, nakamua duster nafinya. Unajua kalitufinya?
Aliwafinya.
Alitufinya.
Alikufinya. Shangwe na nderemo.
Hey.
Shangilia Yesu.
Celebrate Jesus.
Unaona?
Look at this.
Chochote unafanya JTM,
Anything you're doing in JTM,
yani Mungu anajibu.
God answers.
Kimumande oye.
Oye.
Muko.
Tuko.
Mnaona kazi yenu si bure. Mungu anawapigania.
God is fighting for you.
Mungu anawatetea.
God is battling for you.
Yaani udada anakuwa anaona naosha kanisa.
This lady was washing the church.
Na nikifinya hii dasa, nanyonga adui yangu.
And when I was I'm
Nanyonga shingo yake.
tangling the neck of my enemy.
Alafu ngoja tusikie. So wakati alikuwa anafinya dasta,
Kalitukamua.
aliwakamua.
Akatukamua.
Alafu
Sikakapeleka huko barua huko. Kakapeleka barua. Kakaingia kakasema, my name is sijui kanaitwa Joan, kanaitwa nani? And I'm looking for a job. Kakaambiwa, what kind of a job? Kakasema, I'm a teacher. Kakaambiwa, oh, you are a teacher. Akasema, yes, I'm a teacher. Which class can you teach? Akasema, I can teach sijui nini nini nini, kanaongea ongea hapo. Kakaambiwa, go Bring your documents. Akaenda kanaleta. Kakaambiwa the job is yours, you have been granted. Hey!
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Naona Mungu akifungua njia zako.
I see God opening your doors.
Jinsi huyu dada alipata kazi.
The way this lady got a job, the enemy had buried the job, killed the job.
Si adui alikuwa amezika kazi, ameua kazi. Lakini baada ya kuja JTM kuosha kanisa, Mungu akafungua kazi, akafufua kazi na kutabiria kupitia hii deliverance, chochote adui alizika, chochote adui aliua kwa maisha yako, siku ya leo kupitia hii deliverance inafufuka kwa jina la Yesu.
They come into JTM, washing the church, God opened the door and job. He resurrected the job. Prophesy. Through this deliverance, the enemy buried, whatever the enemy killed on your life, today, through this deliverance, it is resurrecting in Jesus' name.
Hey.
Hey.
So saizi ako na kazi.
Right now,
Kako na kazi lakini nikachunguza hivi. Nikakamata kibali chake cha kuomba. Nikasema aka kamefunguliwa kazi na Manyuru. Na mimi nitakaekea limitation ya mshahara. Si nikaekea limitation. Kakapewa mshahara lakini hakufurahia hivyo.
Hakufurahia.
Lakini sasa kanasema si give up.
Give up.
Kanaenda kwa Manyuru, kaenda kwa Manyuru, kaenda kwa Manyuru.
Anaenda kwa Manyuru.
Sasa nikasema nikaachilia tu kidogo.
Ukaachilia tu kidogo.
Nikaachilia tu kidogo. Unajua nini? Promotion kanaenda kupata.
Promotion anaenda kupata.
Kanaenda kupata. Hey. Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri.
celebrate Jesus in the mighty hand clap.
Sasa nikuulize, umesema unataka kuua ndugu yake Disemba.
Hey. Ako ndugu yake kameingia kampuni kubwa.
Sasa nikuulize, mumechinja nini ili ndugu yake akufe Disemba?
Hey. Sisi tunachinjanga vitu nyeusi.
Vitu nyeusi?
Sisi ni wachawi. Wachawi wakubwa sana. Busia County. Wachawi wakubwa.
Sasa ni vitu gani hiyo nyeusi mnachinja?
Tulichinja ng'ombe.
Ng'ombe nyeusi? So kwa nini mnachinja ng'ombe nyeusi?
Kuwaekea giza.
Kuwawekea giza.
Kuwaekea giza. Waking'ang'ana. Wapi? Wanang'ang'ana. Hao watu ni matajiri lakini tulikataa sisi.
Mulikataa.
Tulikataa.
Na sasa mnatoka ufalme gani?
Tulikataa. Sisi ufalme wa giza.
Ufalme wa giza.
Yes.
Sasa Kuzimu kwenyewe.
Kuzimu, kuzimu kwenyewe. Tuko na manyoka lakini mumeua nyoka zetu tatu. Kwa nini? Kwa nini mnaua?
Nyoka tatu imekufa.
Mumeua nyoka tatu. Hey.
Na sasa tumeuaje hizo nyoka tatu?
Hey. Hey, mnatumaliza sisi.
Aje sasa?
Mnaturushia fire. Mnatukalia. Mnatuzungusha, mnatuzungusha, mnatugonga. Pa! Hey!
Amen.
We! We! Moto huku.
Unaona?
Hey.
Kila kitu ni JTM ni fire.
Everything is JTM is fine.
Wakisema kalia adui, ukikalia prophetically wanakufa.
When you sit on the
Wakisema zungusha mawe, achilia, wanaisha.
rotate the stone,
Wakisema zungusha msumari ya Waluya wa Yesu, hiyo pia ni prophetically.
rotate the neck. It's prophetic.
Ukizungusha, ukiachilia, wanaisha.
They die.
Chochote ambacho kinafanyika JTM, it's a prophetically.
Anything done in JTM ni kitu cha kinabii.
Sasa
Hey.
Now,
mama yake umemfanyaje?
Mama yake huyo mama tulimfunga kitambo.
Mlimfunga kitambo.
Kitambo.
Mumefunga aje mama yake?
Alipoleka. Tulimkamata. Tukasema huyu mama hatawahi tolewa mahari na wasichana wake wote wakikuwa wakubwa waoleke, wasitolee mahari, alafu waoleke kwa boma za wachawi kama sisi.
Sema shetani ashinde.
shetani
Sema sio mimi.
sio mimi.
Mimi ni wa JTM.
Mimi ni wa JTM.
Sitaoleka kwa mchawi.
Sitaoleka kwa mchawi.
Ati kwa wachawi kama wao. Ati waoleke kwa wachawi kama wao.
Aki.
Washindwe.
Washindwe.
Mfululizo.
Sasa umewekea mama yake magonjwa gani?
Tumbo na mguu.
Tumbo Na mguu.
Tumekamata hiyo tumbo ya mama yake.
Mumemkamataje?
Tumeweka madhabahu za nyoka zetu.
Oh, umeweka madhabahu za nyoka.
Na dada yake mkubwa pia tumeweka madhabahu za nyoka kwa tumbo.
Sasa Biblia inasema
hata mguu tumefunga na akili.
Mumefunga?
Kwanza dada yake mkubwa tulimvuta pia kazi last year mwezi wa 11.
Aya, sasa nataka ufungue kila kitu.
Na tukasema Hapana.
Fungua mama yake.
No.
Umesema kuna madhabahu kwa tumbo?
Eh.
Eh? Madhabahu ya nyoka.
Hata ako hapa huyo mama, sijui anakujanga kwa Manyuru kufanya nini huyo mama.
Ako hapa?
Eh.
Ebu ako wapi? Muite. Anaitwa nani?
Anaitwa sijui Grace, sijui ni nini.
Eh. Aya, sasa dada yako umesema umefunga akili.
Tumefunga akili, hatutaki apate kazi. Si ni mwalimu pia.
Ni mwalimu pia.
Eh.
Lakini mmefunga.
Ai, tulimvuta na tukasema huyo dada yake kwanza anang'ang'ana kwa Team Monday, na tukasema huyo hata ang'ang'ane kwa Team Monday.
Aya, sasa Biblia inasema kilicho na mwanzo
Hatumfungulii.
Beginning, it has an end.
kina mwisho. Na Mungu ameamua mwisho wenu ni leo.
God has decided. And it's today.
Mupende msipende. Aya, fungua haraka.
Mnataka tuende wapi? Mnataka twende wapi?
Fungua kwanza, fungua kila kitu.
Twende wapi? Twende wapi kwanza?
Mlitoka wapi? Mnatoka wapi?
Sasa unataka tuende?
Ngoja nikuulize, kwenyu ni wapi? Unatoka wapi? Kwa ufalme gani? Mnatoka
Huko kwa giza, sio kuzuri.
Si kuzuri.
Si ndio?
Kwa nini si kuzuri?
Ah ah.
Eh? Si huko ndio kwenu? Eh? Aya, chap chap. Piga magoti na ufungue kila kitu. Chap chap. Fungua. We, fungua haraka. Toa hiyo confusion. Fungua mama yake, toa madhabahu yote. Fungua akili, fungua ndugu yake. Toa hiyo roho ya kifo. Nimekwambia leo tuamue. Shetani apende asipende. Roho ya kifo tunakabiliana nayo.
That spirit.
Proper.
We are dealing with it properly.
Eh? Tunaamua leo hatutazika watoto wetu.
We are deciding today we are not going to bury our children.
Hatutazika ndugu zetu.
We will not bury our brothers. You
We fungua haraka.
set her free. Very good.
Aya, harakisha.
Manyuru, wewe hauna huruma.
Eh.
Hauna huruma Manyuru.
Hatuna huruma na wachawi.
Hauna huruma na sisi.
Eh. Aya, harakisha.
Umetumaliza sana. Dunia mzima Manyuru, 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 wewe Manyuru.
Aya, leta haya hapa tumalize. Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Zungusha msumari ya Waluya wa Yesu.
Rotate that nail of the Luhya.
Hao wachawi walisema utakufa.
Those witches are saying you're going to
Zungusha. Zungusha hiyo msumari ya Waluya wa Yesu.
that nail of Yes.
Uko tayari? Uko tayari?
You ready?
Aya, achilia. Pa! One touch. Enda kuzimu.
Go to hell.
Wewe kumeendaje?
What has happened?
Eh.
Melimaliza.
Nimekumaliza.
Melimaliza.
Nimekumaliza. Wachawi wako wamemalizwa leo.
Yes. Finished today.
Luwere kwa wachawi, luwere vane.
Hakika luwere kwa wachawi, luwere bane. Luwere, luwere, luwere wanaenda kuzimu. Hakika luwere kwa mateso, luwere bane. Luwere, luwere kwa wachawi, luwere, luwere wanaenda kuzimu. Hakika wanabeba laana zao, wanaenda kuzimu, wanaenda, wanaenda, wanabeba laana zao, wanaenda, wanaenda, wanaenda kuzimu.
Wanabeba kifo yao.
Hakika bye bye kwa mateso, bye bye, haleluya. Bye bye, bye bye, bye bye kwa mateso, bye bye. Bye bye wanaenda kuzimu. Hakika bye bye kwa mateso, bye bye, haleluya. Bye bye, bye bye, bye bye kwa mateso, bye bye. Bye bye wanaenda kuzimu.
Sema amen.
Amen.
Wamebeba kifo yao.
Amen.
Wamebeba maagano yao.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Sema, nyinyi mapepo, nyinyi wachawi, ninavunja maagano yenu ambayo mumeweka kwa maisha yangu.
Nyinyi mapepo, nyinyi wachawi, vunja maagano ambayo mmeweka kwa maisha yako.
Aya, vunjeni.
Nyinyi wachawi, vunjeni maagano yenu. Hiyo maagano kwa ndoa, kwa kazi, kwa biashara, vunja yote. Maagano ya vifo, maagano ya magonjwa, maagano ya umasikini, vunjeni yote. Chap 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 chap. Vunja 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 vunja. Sema nyinyi mapepo, shikaneni mikono, mwende kuzimu, mwachilie maisha yangu, mwachilie ndoa yangu, mwachilie biashara yangu, mwachilie kila kitu changu, mwende kuzimu, na watuma kuzimu, na msirudi tena.
Mapepo, shikaneni mikono, mwende kuzimu, mwachilie maisha yangu, mwachilie ndoa yangu, mwachilie biashara yangu, mwachilie kila kitu changu, mwende kuzimu, tuma kuzimu, turudi tena.
Haya, sema fire, tuma kuzimu. Nyinyi mapepo, muingie kuzimu, shikaneni mikono, mwende kuzimu. Roho ya kifo, enda kuzimu. Nyinyi wachawi, nyinyi waganga, manabii wa uongo, ni wakati wenu, mwende kuzimu, mwende kuzimu, ingia kuzimu. 1 2 3, ingia kuzimu, ingia kuzimu, achilia maisha yetu, mwende kuzimu, mubebe mizigo yenu, mwende nazo kuzimu. Ingia, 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 ingia. Shukuru, you are free in Jesus name.
Oh. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Jinsi ambayo umeona hawa wamefunguliwa, hata wewe maisha yako yamefunguliwa, ndoa yako imefunguliwa, kazi yako imefunguliwa, pesa zako zimefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
The way they've been set free, even you, your life is set your marriage is set job is set free, money is set free. In the name of Jesus.
Dada, leta huyo dada. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua venye ulikuwa unaongea hapa?
Hapana.
Si wewe ulikuwa unaongea. Ni adui, mchawi, wale waganga ambao walikuwa wamefunga maisha yenu.
It is the enemy was speaking, the witch, the sorcerers, those that had bound your life.
Sasa nikuulize, we ni mwalimu,
Now let me ask you,
Ndio.
ulifutwa kazi
Last year.
last year, lakini venye ulikuja hapa ukiosha kanisa, wewe unafanyaje?
Huwa nilikuwa nasema jinsi ninavyoosha, nikikamua, nikifinya na wafinya nikiwanyonga hao maadui zangu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
celebrate Jesus when I'm
Sasa hivi venye ulikuwa unaosha kanisa, ukifinya tu hiyo duster, wamesema wakati ulikuwa unafinya ulikuwa unawafinya wao.
when you just squeeze the duster,
Wewe hapa uko kanisani unaosha kanisa, unafinya duster.
you're in church, you're worshiping, you're squeezing the duster.
Lakini venye ulikuwa unasema ni venye ninafinya hii duster, ni maadui zangu na wafinya.
I am squeezing. It's my enemies that are.
Ni hivyo ndio ilikuwa inafanyika kwao.
That's what was happening to you.
Amen.
Walikuwa wanafinywa.
They were being squeezed.
Sasa nikuulize, wakati kazi iliisha, ulienda ukapata kazi nyingine.
Now let me ask you.
Nilienda nikapata.
Sasa ni sababu mnakuja JTM.
Amen.
Kama mungekuwa mnakuja JTM,
You're not coming in JTM.
yaani sijui maisha yenu ingekuwaje.
I don't know.
Ingekuwa mbaya.
Your life will be so bad.
Sababu maisha yenu ilikuwa imefungwa kwa kaburi.
Because your life was bound in the grave.
Wamechinja ng'ombe nyeusi.
They sacrificed the black cow.
Mama anaumwanga na tumbo, kichwa.
No man.
Sana sana. Na
Sababu wanataka kumuua, lakini hawatamuua.
They will not kill your man.
Amen. Amen.
So fanyia mama personal dedication na udedicate to destroy that spirit of death.
Sawa sawa.
Alafu ndugu yako walikuwa wamepanga, unajua nakwambia kenye wachawi wamesema.
You know, I'm telling you what the witches are said.
Wamepanga hii Disemba akufe.
They're planning for your brother to die this December.
Sababu ni nyota.
Because he's a star.
Lakini venye umekuja leo, venye tu umesema leo naenda kwa Manyuru, ndio imeokoa ndugu yako.
And the way you've come, that today you're coming to Manyuru, it has saved your brother.
Amen.
Hatakufa.
He's not going to die.
Amen.
Hatakufa.
Your brother will not die.
Amen.
So mudedicate, mudestroy your spirit ya death kwa familia. Na unaenda wewe ni mwananyota.
Amen.
Uko na nyota kubwa.
Amen.
Lakini kwa sababu ya wachawi unainuka wanakushusha chini. Ukiinuka wanakurudisha chini.
You rise, they put you down.
Lakini leo nataka nikupe ororo.
But today, I want to give you a roro.
Amen.
Ororo.
Are you ready?
Ororo ile yenye hata wakijaribu kutaja tu jina lako, unaitwa nani?
Joan.
Yaani wakianza tu Jo, hata malizia Jo, wanapigwa pa.
Amen.
Yaani ororo nataka kuachilia ndani yako. Maana 2 Peter 1 verse 3. Biblia inasema his divine power, he has given us everything we need for life and godliness.
The Bible says that
Amen.
So hii power ambayo inaenda kuachilia ndani yako, unaenda yani kuinuka kwa kazi.
you're going to rise like
Amen.
Unapewanga pesa lakini unasema hii salary ni kidogo. Si ndio?
Ukweli.
Wewe ni above that. Hiyo salary ni kidogo.
Amen.
So hii power ambayo inaenda kuachilia ndani yako, his divine power.
power I'm putting up ni nguvu ya kiungu
Yeah? Power.
Amen.
He has given us everything we need.
umetupatia kila kitu tunachotaka.
Wewe umetaka salary mingi, iko kwa hii divine power.
Amen.
Uko tayari?
Uko tayari?
Kuja hapa. Na unaamini?
Yes.
Haya niangalie. Poke. Leta, kuja kuja kuja. Leta hapa. Divine power. Leta. His divine power. Pa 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 pa. Leta. Ha. Ehe. Leta yeye.
Yeah.
Pesa, pesa.
Hey.
Money, money, money. Ehe. Pesa ndio hiyo.
Ororo.
Salary inaongezeka.
Oh yes.
Ehe. Wacha hesabu pesa. His divine power has given us everything.
Yes.
His divine power has given us money.
Yeah. Yeah.
His divine power has given us job.
Oh yes.
Yeah.
His divine power has given us businesses.
Amen.
Unaona divine power inampea gari.
Oh yes.
Gari.
Yeah.
Anaendesha gari.
Yeah.
Gari. Gari.
Yeah.
Gari.
Yeah.
Ehe. Ehe. In Jesus.
Amen.
Dada. Ulikuwa wapi?
Where were you? Where were you, my sister?
Yaani hapo ulikuwa unaenda tu ukiendesha gari, ukihesabu pesa. Ulikuwa wapi? Penye nilikupea power. Alafu ukaenda wapi? Ulisikiaje?
Nimebebwa, niko juu juu juu.
Ulisikia uko juu juu juu. Ulisikia umebebwa. Uko juu juu juu.
Niko juu juu.
Uko juu juu juu. Uko juu juu juu.
Na fly.
Uko juu juu. Ako juu. Ako juu.
Yeah.
Ana fly.
Amen.
Ako juu.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
His divine power.
Oh yes.
You will receive power when the Holy Spirit comes on you.
Yes.
Ah.
Ah.
Acts 1:8. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Yes.
In Jesus name.
Amen.
Hey. Sasa unafeel aire aire. Unasikiaje?
Ni mteso versus mteso.
Mteso. Wateso wa Yesu.
Wateso wa Yesu sasa.
Naona bado tu orori inambeba.
Kabisa.
Inambeba tu. In Jesus name, you are free. Sasa Mungu amekufungua. Umejazwa.
Amen.
Mama, kuja. Unasumbuliwa na tumbo na kichwa.
Ndio.
Kila mara unaumwa.
Yeah.
Na saa hii unasikiaje?
Sikia imetulia.
Unasikia imetulia.
Yeah.
Yaani mtoto anafunguliwa na wewe pia unafunguliwa.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand.
Mtoto anafunguliwa, kumbe mama pia ndiye anafunguliwa.
Yes.
Sasa kupitia hiyo deliverance, ndio sababu unasikia imetulia.
Yes. Yeah.
So kuja sasa hii nataka sasa upone kabisa.
Amen.
Una JTM hatufanyange vitu za kutulia. Kama ni kupona ni kupona.
It is healing is
Hatuseme ati naona ni ati afadhali. Hapa tujuangi afadhali.
We don't know at least.
Ni 100 ama 0.
Yes. Asilimia.
Hatujuangi 50-50. Kuja mama.
Just come.
Upone kabisa.
Amen.
In Jesus name. Wache tu alale hapo. Akiamuka hapo ako sawa kabisa.
Ako sawa. Ako 100%.
Ako 100%.
Alikuja akiwa 0.
Alikuja akiwa 0.
Ndio hiyo.
Hata wewe ulikuja ukija ukiwa 0.
Even you. You came when you are zero.
Unatoka ukiwa 100%.
You are coming out 100%.
Maana JTM hatujui 50.
Because JTM, we don't know 50.
Tunajua 100%.
Unajua tu ile
Ukue 100 kwa kazi yako.
Be 100%.
Na utakuwaje 100?
And how are you going to be 100?
Maana Daudi alipoona wana wa Israeli wanakufa, alijua siri.
Because David, when he saw the children of Israel die, he knew the secret.
Akaamua akasema lazima nimjengee Mungu madhabahu ili kifo ikome katika familia ya Israeli.
He said, I have to build an altar to the Lord so that premature death will not be there in the family of Israel.
I need to sacrifice to God.
Lazima nimtolee dhabihu Mwenyezi Mungu.
Daudi akaenda madhabahuni, akatafuta mahali ambapo Mungu amepachagua,
And David went on the altar, looked where God has put his name,
akaenda kutafuta hiyo sehemu ili amtolee Mungu, ili kukomesha roho ya kifo.
and went to that place that he can give to the Lord to stop that spirit of death.
Biblia inasema, my sister, read for us
The Bible says,
Second 4:24.
2 Samuel 24.
But the king replied to Araunah, "No, I insist on paying you for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offering that cost me nothing." So David bought the threshing floor and oxen and paid 50 shekels of silver to them. David built an altar to the Lord there and sacrificed burnt offerings and fellowship offerings. Then the Lord answered the prayer on behalf of the land, and the plague on Israel was stopped.
Amen.
Amen.
Daudi akasema sitamtolea Mungu sadaka isiyo ni gharimu chochote.
David said, I will not give to the Lord a sacrifice that doesn't cost me anything.
Kwa sababu gani?
Why is it so?
Daudi aliona jinsi kifo iliangamiza familia ya Israeli,
David saw how death destroyed the family of the Israelites.
na akasema ni mimi tu nitakomesha hii roho ya kifo.
And I said, I'm the only one that I will stop the spirit of death.
Jinsi ambavyo Mungu amekuchagua wewe leo, ukomeshe roho ya kifo kwa biashara yako,
Just like the way God has chosen you today to stop the spirit of death in your business,
ukomeshe roho ya kifo kwa katika fedha zako,
stop the spirit of death in your finances,
ukomeshe roho ya kifo katika familia yako.
stop the spirit of death in your family.
Ni wakati wako sasa.
It is your time now.
Andaa sadaka yako ya kusema ya kwamba Mungu, hii Disemba sitazika.
Prepare your sacrifice to say, God, this December I'm not going to bury.
Kataa.
Refuse.
Maana Biblia inasema mkatae shetani naye atakimbia.
The Bible says, resist the devil and he will flee.
Kataa hii roho ya kifo kwa sadaka yako.
Resist the spirit of death through your sacrifice.
Jinsi Daudi alikataa akasema enough is enough.
The way David resisted, said enough is enough.
Tayari 70 people wamekufa, nitakaa niangalie wengine wakikufa, hiyo imetosha.
7 people were already dead. I will not stay looking at other people dying. That's enough.
Nitaenda nimuinulie Mungu madhabahu, nitaenda nitoe sadaka inayonigharimu
I will go and raise an altar to the Lord. I will go and give a sacrifice that costs me
ili nikomeshe hii roho ya kifo.
to stop the spirit of death.
Na wewe leo ni nini umeiandaa ili kukomesha roho ya kifo kwa pesa,
And you today, what have you prepared? Stop the spirit of death in your finances.
ili kukomesha roho ya kifo kwa familia yenu,
Stop the spirit of death in your family.
ili kukomesha hiyo roho ya kifo hii Disemba?
To stop the spirit of death this December.
Ni nini hiyo kitu ambacho umekiandaa sasa?
What have you prepared? That thing that you have prepared today, I want you to give it.
Nataka uitoe, uanze kuinenea tunaposoma hiyo Biblia.
Begin to speak over it.
Luke chapter 6 verse 38. Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. That's why 2 Corinthians chapter 9 verse 7 says, each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound to you, so that in all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work.
You will be bound in every good work. Kukuwa na uzima,
To have life,
it's a good work.
hiyo ni kazi nzuri.
Kutokuwa na kifo kwa biashara,
To stop that premature death in your business, hiyo pia ni kazi nzuri.
it's a good work. Kukuwa na afya njema, it's a good work.
To have a good health, hiyo ni kazi nzuri.
So Mungu anataka kukuunganisha na kazi nzuri, na kupitia sadaka yako ndio Mungu anataka kukuunganisha na uzima wako na uhai wako, uhai kwa pesa, uhai kwa biashara, uhai kwa ndoa, uhai kwa kazi.
So God wants to connect you with that good work. And through your sacrifice, God wants to connect you now with your life, with your health, life in your finances, life in your business, life in your marriage, life in your job.
Ni wakati wako sasa.
It Is your time now.
Nataka niwakaribishe wanaotutazama.
I want to welcome those that are watching us,
Kuna watu hawalali usiku wa leo, pia wanataka kuunganishwa katika hali ya uhai, maana kifo imewagandamiza,
people who are not sleeping tonight. They are connecting with us in life. Because premature death has tormented them.
kifo imeangamiza wapendwa wao,
Has tormented and killed their beloved ones.
kifo imeangamiza pesa zao,
It has killed their finances.
Kifo imeangamiza biashara zao.
Death has killed their businesses.
Na wanasema usiku wa leo tunakataa kifo kupitia hii sadaka.
And they're saying tonight, we refuse this premature death through this sacrifice.
Kuna wale wanaotusikiliza katika redio.
Others who are listeners to the radio,
Nataka dada yangu wasomee paybill.
Amen. Giving time is always a blessing time. Our Vision FM listeners, thank you for fellowshipping with us as we continue to excel in this grace of giving by giving our sacrifices for dedication, tithe, special offering, thanksgiving, and partnership. You can send them through our paybill number, which is 651447. Our paybill number is 651447. Account name JTM. You can also opt to channel all our contributions through our M-Pesa line, which is 0716280655. Our M-Pesa number is 0716280655. You're welcome.
Amen. Na wakati unakuja hapa mbele,
Amen. When you are coming in front,
hapa kuna bahasha ya restoration sacrifice.
we have envelope here. Kuna bahasha ya uregesho mahali hapa.
Kumbuka ya kwamba on Tuesday
Remember that on Tuesday,
hiyo conference ya restoration tunaanza.
katika ile kongamano la,
Na kuna bahasha hapa, yani specific,
there is an envelope specific.
ambaye ni ya restoration.
There is an envelope for restoration. So when you are coming in front,
Wakati unakuja hapa, kwa nini tumeleta hii bahasha?
where are we bringing this envelope here?
Ni sadaka ya urejesho.
It is a sacrifice of restoration.
Maana katika unaposoma story ya Ayubu,
When you read the story of Job,
ni nini lisababisha Mungu arejeshe
what caused Job to have restoration?
kile alichopoteza?
What he had lost,
Ni sababu Ayubu alikuwa mtu wa kutoa.
it is because Job was a person who was giving.
Mungu akakumbuka kule kutoa kwa Ayubu,
God remembered how Job used to give.
ikamsababishia Mungu arejeshe
And it caused God to restore
chochote ambacho shetani alichukua.
everything that the devil had taken from Job.
So hii bahasha
So this envelope,
ni ya kuweka sadaka ya urejesho.
you are giving a sacrifice of restoration.
Kuna watu ambao ndoa ilivunjika miaka 10
There are people that their marriages broke long time ago.
kupitia hii envelope.
Through this envelope,
Hiyo sadaka ambayo utaiandaa,
that sacrifice that you are going to prepare,
Mungu atarejesha ndoa yako.
God is going to restore your marriage.
Kama ni biashara, Mungu anaenda kurejesha.
If it is a business, God is going to restore it.
Kama ni position yako shetani alichukua, wachawi walichukua, Mungu anakurudisha katika position yako.
If it is a status of your work, the devil took, witches stole, God is restoring it to your earlier states.
Maana ni wakati wa urejesho.
Because it is a time of restoration.
Na ndiposa unaona Mungu akamnenea nabii, akamwambia aandae bahasha hii, na yeyote atakayechukua hii bahasha aombee hiyo sadaka na aandike kila ambacho anataka Mungu amrejeshe.
That's why God spoke to his prophet, told him to prepare an envelope. Anyone that takes this envelope, pray over the sacrifice and write what wants God to do for him.
Kama ni relationship, God is going to restore back.
If it is a relationship, Mungu atakufanyia uregesho.
So nataka utakapokuja hapa mbele,
So when you are coming in front, take your envelope, go and put a sacrifice, pray over it.
chukua bahasha yako, enda uweke sadaka yako, uiombee. Ikifika on Sunday,
When it comes on Sunday,
ile wiki ingine ambayo tutakuwa tunamalizia season ya restoration,
the next week, we will be having that the D-Day of restoration.
hiyo ndio utaona yenyewe Mungu anajibu.
You will see God answering your prayer.
Kuna watu wanaenda kurejeshewa
The people who are going to experience restoration,
mpaka wachawi watakuita wewe ni mchawi.
till witches will call you that you are a witch.
Kuna watu mifugo inakufa tu
The livestock are going to die because of the witches.
sababu ya wachawi. Mungu anaenda kurejesha maradufu.
God is going to restore abundantly.
Popote ulipo, nataka uinue hiyo bahasha juu, hiyo sadaka yako, hiyo dedication yako.
Wherever you are, I want you to lift that envelope, that sacrifice, that dedication.
Ama umetuma sadaka kupitia simu.
Maybe you sent through your phone.
Uko pale unatutazama katika runinga yako, unatusikiliza kwa redio.
You are here, you're watching us through your television. You're listening us through your radio.
Ni wakati wa kufanya agano na Mungu, na tunafanya agano kupitia sadaka.
It's a time to make a covenant with the Lord. We are making a covenant through a sacrifice.
Jinsi Ana alivyoweka agano na Mungu.
Just like Anna made a covenant,
Inua mikono yako juu.
just lift your hands.
Hata kama una sadaka, inua mikono juu.
Even if you don't have a sacrifice, just lift your hands.
Baba, katika jina la Yesu, watu wako wamekuinulia sadaka zao kwako. Bwana, naomba ukatakase kila mkono na sadaka ambayo imeinuliwa kwako. Sadaka hizi kakubalike mbele zako, ikawe manukato mbele zako. Jinsi sadaka ya Abeli ilikupendeza, ikawa inanukia machoni pako. Wacha sadaka ambayo watu wako wanakutolea usiku wa leo, Bwana, ukawafungulie milango. Kuna watu wanatoa sadaka kwa ajili ya kukomesha roho ya kifo, jinsi ulivyokomesha roho ya kifo wakati wa Daudi. Bwana, komesha roho ya kifo hata wakati huu, maana umesema wewe ni Mungu yule jana, leo na hata milele. Bwana, rejesha baraka za watu wako zilizoibiwa na wachawi na waganga. Chochote ambacho wanakuitisha kupitia sadaka zao, Bwana, shuka na ukatende. Wamefanya agano jipya nawe usiku wa leo kupitia sadaka zao. Wacha hilo agano likatimie katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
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 Nataka uinuke tu kwa miguu yako unapokuja hapa mbele kuchukua bahasha, usimame hapa mbele, takuombea.
I want you to stand on your feet as you're coming in front here. To take your envelope and stand in front here. I'm going to pray for you.
Maana Biblia inasema Mungu anapendezwa na wale wanaotoa sadaka kwa furaha.
God loves those that are cheerful givers.
Nataka uinuke kwa miguu yako, tumchezee huyu Mungu kwa furaha tunapomtolea sadaka, napokaribisha waimbaji.
Stand on your feet. Let us dance to the Lord as we give to the Lord. As I welcome the praise and worship.
Simama kwa miguu. Simama kwa miguu yako tumsifu Bwana. Maana ni yeye anamaliza roho ya kifo. Maana ni yeye anatenda katika maisha yetu. Inuka tumcheze Bwana. Hey! Maana tutakufa, tutaishi tushuhudie yale Mungu ametenda. Jesus. Hey!